Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Oho.
Kwa ndugu yangu unamuelewa?
Tushaingiliwa na shoga. Yaani sana sana na matako makubwa, yeye pia na matako makubwa. Kwa hiyo katoka hivi atakuwa na ugumu, tumpeleke hivi kichochoroni.
Ah ah. Huyu unahisi kuna mtu kapotezana naye kwa sababu anavyoelezea anaelezea mwanamke mwenye makalio makubwa na ana maziwa. Mimi nimemuelewa kidogo. Lakini sasa sijui kamfanya nini ni mke wake, sijui. Hapa mimi nimemuelewa na sikia anaongelea nyashi, si ndio? Hapo kasema nyashi. Sasa hii nyingine hivi ni mwanamke, si ndio? Ah, kiukweli si huko hatujaona mdada yote aliyepita mwanangu. Tuondoke.
Bwana anasema na hela. Hapa ndo anachanganya kwenye hela.
Au kaibiwa na mwanamke.
Ah, huyu atakuwa kaibiwa na mwanamke. Ndio maana anafanya hivi. Huyu si mwanamke na hii hivi.
Hatujamuona. Huyo mwanamke hatujamuona. Tuondoke bwana.
Twende. Huyu aje.
Sasa sikia, wewe nyosha hivi. Sisi tuna haraka tunaenda kufanya biashara zetu.
God have mercy upon us.
Mwanangu, mimi mabubu waga na experience nao. Lakini huyu hapana. Si chochote mwanangu, hatumuelewi mpaka dakika hii. Anatuchelewesha kwenye michongo yetu mwanangu, tuondoke.
Nyashi. Nyashi.
Ah. Huyu anataka wale wanawake wanaojiuza, ana upwiru.
Wetin be this?
Eh, kwa hapo nyuma Fulani ukishuka upande wa pili.
Wetin be this?
Tumpeleke nini?
Nyashi.
Mwenye nyashi. Unamtaka mwenye nyashi?
Ah,
Upwiru. Na kweli ungekufa nao.
Huyu ana upwiru huyu. Kwa hiyo anataka akanunue.
Twende. Huku. Huku.
God have mercy upon us.
Twende.
Sawa, twende zetu. Twende tumpeleke afu ndo
Eh.